Na hivi sasa tuangazie yaliyomo ndani ya kapu la biashara. Uchumi unatarajiwa kukua kwa asilimia 5.7 kutokana na sekta za kilimo na sekta ya kutoa huduma. Haya ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya bunge la kitaifa kuhusu masuala ya bajeti na makadirio, Ndindi Nyoro, ambaye pia anaamini kuwa shilingi ya Kenya itasalia kuwa thabiti kutokana na sera za kifedha zilizowekwa. Kwa taarifa hiyo na nyinginezo, ufuatao ni mkusanyiko wa habari zetu za biashara.
Kuwa na wasiwasi kwamba mvua ya masika inayoendelea huenda ikaathiri uchumi huku mafuriko yakionekana kudhoofisha uzalishaji katika sekta ya kilimo. Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati ya bajeti kwenye bunge la kitaifa Ndindi Nyoro anaimani kwamba uchumi wa taifa hili utaweza kustahimili misukosuko hiyo na kwamba kuimarika kwa sekta ya huduma na hali shwari ya kisiasa zitachangia ukuaji wa uchumi mwaka huu.
I am anticipating a shift now from the fixed income instruments even to other areas like the capital markets, the stock market, and the rest. But generally speaking, the economy in Kenya is doing very well comparative to other economies. Kenya grew by over 5.5% last year. The current figures that we are anticipating this year is around the same.
Kwingineko, Kenya inapania kuzindua maabara yatakayogharimu shilingi milioni 270 kupiga jeki kilimo cha viazi, mimea inayokuwa chini ya ardhi na ndizi. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya ya mimea Theophilus Muthui amesema maabara hiyo itahudumia kanda ya Afrika Mashariki, itaimarisha kilimo cha mimea hiyo na uuzaji wa mazao humo nchini na katika mataifa ya kigeni.
Breeders, propagators will come to us and will provide that service of cleaning their planting materials from parasites, from bacteria, and be able to give them and even to sell to other stakeholders at a fee.
Mwishowe, serikali inadhamiria kufanyia marekebisho sekta ya uwekaji rahani katika juhudi za kuistawisha na kuwaondoa walaghai. Hazina Kuu imesema itaweka mikakati kadhaa ikiwamo kubinafsisha sekta hiyo.
National Treasury has put up a seed investment. We expect to now encourage the banks and also financial institutions to also contribute or capitalize this fund or even match the fund.
Frederick Muoki, Darubini.